Ya huduma kwa njia ya uimbaji. Kwa ufupi, nyie ni kina nani, mnapatikana wapi na mnafanya nini?
Sisi ni tunaitwa Hope Voice Tanzania, ni waimbaji wa Injili. Tunapatikana chuo cha Mipango hapa Dodoma na ni Waadventista wa Sabato.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tunapatikana hapa Dodoma, huduma zetu tunafanya hapa Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Na kanisa lipo ndani ya chuo cha Mipango au liko wapi?
Yeah, kanisa letu tunasali pale chuoni Mipango.
Chuoni.
Ndio.
Ni umoja ulioanzishwa ama kanisa lililoanzishwa na wanafunzi ama ilikuwaje?
Katika tuna utaratibu wa kikanisa, ni ule umoja wa wanafunzi then tukaunganisha ikawa kanisa, na kwa sababu katika utaratibu wa kanisa huwa tunakuwa tuna process kutengeneza mpaka kuwa kanisa. Kwa hiyo kutoka kuwa kundi mpaka sasa hivi kuwa kanisa. Kwa hiyo sasa hizi ni kanisa la Mipango.
Kwa kanisa. Kwa ni kwamba kuna idadi ambayo iliwaruhusu nyie kuweza kuwa kanisa.
Ndio.
Okay, kwa mkavuka
Kutoka kwenye kundi kuwa kanisa.
kuwa kanisa.
Yes.
Na linasimamiwa chini ya chuo au linasimamiwa chini ya kanisa la Kisabato?
Tunasimamiwa chini ya uongozi wa kanisa la Kisabato.
Okay.
Japokuwa tupo ndani ya mazingira ya chuo, lakini tutatoka sio muda mrefu, tutakuwa mazingira ya kwetu. Kwa sababu bado ni wanafunzi, lakini tuko kwenye mchakato wa kuwa nje ya chuo, lakini tunasimamiwa chini ya uongozi wa kanisa la Sabato.
Wanaoabudu hapo na kusali ni wanafunzi au kuna watu wengine wa nje? Kwa mfano mimi hapa naruhusiwa kwenda au ni kwamba ni lazima nionyeshe kitambulisho kwamba mimi ni mwanafunzi?
Hapana, pale kila mtu anaingia kwa siku ya Sabato, kwa sababu tunaruhusiwa mtu yote kuingia kanisani. Aliye Mwadventista Msabato na asiye Msabato wote tunaruhusiwa kuingia kanisani. Kwa hiyo haijalishi kwamba una kitambulisho au hauna, sisi kanisani hatuangalii kitambulisho kwamba una kitambulisho ndio uingie kanisani, hapana.
Okay.
Na sidhani kama kuna kanisa linafanya hivyo, ila ni kwa mtu yote anayeamini na kuingia kanisani, basi atakuwa kama muumini mwingine kwa hiyo siku.
Okay.
Yeah.
Walio wa Sabato na wasio wa Sabato wote wanaruhusiwa.
Sisi tuna wote tunaruhusu kuingia kanisani, hatukatazi mtu kutoingia kanisani.
Okay. Timu yangu ya Shangweka nitaileta Jumamosi inayokuja.
Karibuni sana, tunawakaribisha sana.
Unajuaga mambo yenu sio mabaya. Tutakuja pale bwana. Vijana wangu DJ pale nitamleta kidogo na apate neno.
Yeah, tunapenda sana muwe karibuni.
Jumamosi mapema. Yeah. Aya, asante.
Yeah.
Tutakaribia.
Yeah.
Tutafika pale. Siti ya mbele ndo siti ambazo mimi nakaaga siku zote, kwa nitakaa pale au mnakaa viongozi.
Tutawapa siti za mbele kabisa.
Tutakuwepo pale.
Sana.
Kwa ni umoja ambao ulianza mwaka gani?
Kwa sababu sisi kila chuo kinapoanzishwa huo umoja lazima uwepo.
Okay.
Ni kama ule umoja wa wanafunzi wengine ambapo wanakuwa wanaanzisha kanisa. Kwa hiyo na sisi huwa chuo kikianzishwa, kwa sababu ni lazima watu wametoka kwenye dini zao, na sisi kama tumetoka kwenye dini zetu, dini yetu ya Kisabato. Kwa hiyo tukifika chuoni tunatengeneza hiyo form, tunatengeneza mpaka tunakuwa kanisa, lakini kuna mchakato unaanza hapo nyuma mpaka tunakuwa kanisa.
Okay.
Kuna chama ambacho kinatengenezwa mpaka kinakuwa kanisa. Ndio.
Kwa sababu mnatarajia kutoka ndani ya campus ya chuo lini na kuanza kujitegemea wenyewe?
Sio muda mrefu, kwa sababu tupo kwenye ujenzi wa kanisa la kwetu, na nadhani sio muda mrefu tutatoka, ila kutaja direct kwamba ni lini itakuwa ni uongo, lakini soon tutatoka kutoka mazingira ya chuo na kwenda kanisani.
Yeah, okay. Yeah.
Yeah.
Vijana wangu, Jumamosi ni kwamba andaeni sadaka ya jengo. Mmesikia? Kuchangia ujenzi wa kanisa. Si ndio maana yake?
Yeah. Yes, na tupo kwenye huo mchango pia wa kujenga kanisa.
Kwa maana hakuna hizo harambee zinaendelea.
Zipo nyingi sana. Yeah.
Basi sawa, nitawaongezeni vijana wangu, watakuja kudonate pale.
Kwa hiyo hiyo Jumamosi njoo na michango.
Au sio? Jamani na watazamaji ni kwamba kanisa liko Mipango kwa wale ambao walikuwa ufahamu. Kwa pia ni kwamba wapo sasa hivi katika harakati za ujenzi wa jengo lao waweze kulitegemea. Maana ukiwa na jengo ni rahisi huduma kuweza kusambaa, kwa sababu pia ni kwamba inaweza ikachukua watu wengi zaidi na kila mmoja akapata neno. Kwa Jumamosi jamani, twendeni pale ndugu zangu, tukafanyaje? Tukachangie ujenzi wa kanisa. Moja kati ya baraka ambazo tuondoka nazo pale ni nyingi, au unakosea?
Kabisa. Huwezi hapo hujakosea.
Tukachote baraka.
Tukachote, kwa sababu ile shilingi ngapi ambayo utaiweka pale itatumiwa kizazi na kizazi.
Yeah.
Sasa wale wote ni kwamba kizazi kilichozaliwa wajukuu nini watakuwa wanaiombea familia yako na kuombea wewe ukoo wako na kizazi chako kwa kumbukumbu nzuri ya ujenzi ambao ulichangia pale, si ndio maana yake?
Kweli kabisa.
Na Jumamosi saa ngapi?
Sisi ibada zetu tunaanza asubuhi saa 2 mpaka jioni saa 12.
Saa 2 mpaka jioni saa 12.
Mpaka jioni saa 12 ndio.
Kwa ni siku nzima.
Sisi ni siku nzima tunasali.
Tuna vipi ya huduma za tumbo? Ni kwamba ni pale pale au mtu anajitegemea kwa sababu masaa ni mengi.
Kwa sababu kuna utaratibu wa pale. Kwa hiyo wageni pia chakula kipo. Yeah, nadhani mkija nyie mtakaa pale mpaka jioni. Chakula kitakuwepo.
Basi najua hamnaga shughuli ndogo, mwenye msabato. Hamnaga shughuli ndogo.
Kumbe na wewe msabato.
Bwana. Kwa kuna nimeenda sehemu moja nikapigwa chai, nikapigwa chakula cha mchana, nini nini, sikurudi kwa bahati mbaya.
Sisi hatuna shughuli ndogo. Ndio.
Nilikuwa mbali, nikienda sehemu nyingine kwa mimi ni msabato. Ila najua kabisa wageni. Unajua unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna namna fulani hivi.
Ya, lazima aondoke akiwa yuko vizuri.
Kuna chembe chembe za usabato. Yeah.
Yeah.
Kumbukumbu abaki nayo, kesho atarudi tu. Kwa sababu huwezi amini, moja kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu pia anapenda ni kwamba tusikae kinyonge.
Yeah.
Yaani sio kwa sababu umeenda sehemu labda kupata neno la Mungu ndio takiwa ni kwamba usile, si ndio? Ni kwamba yaani uwe mnyonge mpaka Mungu anaku yaani sasa huyu kweli unanihudumia mimi, lakini kwa nini uwe yani ukiwa na njaa unamsikitikia, utasikitika, mwisho siku utakonda, utakufa.
Ndio. Yeah.
Kwa wageni twendeni, tuna sinesi zetu kadhaa. Yeah, ila hilo sio la muhimu sana. La muhimu ni kwamba twendeni tukajifunze neno na tukaabudu kwa pamoja zaidi, inakuwa sawa kabisa.
Tukaabudu. Yes. Yeah.
Tumeanza maongezi kabisa moja kwa moja, jina lako bado nilikuwa sijalipata.
Mimi kwa majina naitwa Given Ayubu Mlelwa, ndiye mwenyekiti wa hiki kikundi.
Given.
Ndiyo.
Peleka mic pia kwa mwingine tuweze kufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Rebecca Eric, ni katibu wa kikundi.
Katibu wa kikundi. Katibu mwenyekiti, kumbe ulipatia bwana director kumwambia bwana mwenyekiti kakae pale. Hawa ndio wakiamua kumtimua mtu tunakusimamisha, huna adabu au umetuvunjia misingi ya kanisa. Wakimaliza hao wawili mzee, hata waende kutetewa na nani, ni wewe ni kwamba tukutaki. Kwa hiyo tumekaa hapa na watu kabisa ambao maridadi. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Blandina Godfrey Mhina, ni mwazini wa kikundi.
Mwazini. Brandina.
Naitwa Esther Kagize, ni mkuu wa mawasiliano.
Esther?
Kagize.
Huyu bwana huyu ndo aliupiga mwingi. Na mimi nilimuweka hapa karibia masaa 4. Ni kwamba tulia hapo hapo, lazima uteseke kwanza kwenye kufikisha jambo, lazima uteseke. Nikamweka pale muda mrefu sana, lakini pia anafanya kazi nzuri sana kwa sababu mpaka kushawishi kila anachokifanya kani, yani alitusumbua kuonyesha video, yani sisi ni hatari, sisi ni nini. Anaopiga mwingi kwenye kazi zake zingine huko anaopiga mwingi hivyo hivyo. Mwenyekiti yuko vizuri, yuko vizuri. Nikamwambia umetumwa ama ni wewe tu? Akasema ni mimi. Ni mimi nimeona bango pale nimekuja. Kwa hiyo nisema moja kati ya viongozi wazuri sana nadhani mko nao ni pamoja pia na Esther. So big up au sio? Hiyo si tunaita hiyo minyama. Mpakulie minyama mbele ya mwenyekiti. Ajue kwamba ulihaso pale mlangoni muda mrefu. Yeah. Karibu auntie.
Asante, mimi naitwa Miriam Changola, ni miongoni mwa waimbaji wa kikundi cha Hope Voice.
Waimbaji. Okay. Asante.
Naitwa Michael Amos Paulo, mwalimu.
Mwalimu. Sikia vocal hilo. Yaani aliposema mwalimu na mimi nikasema haleluya kwamba kabisa hiyo. Sauti ya ngapi hiyo? Ya 4.
Naimba sauti zote.
Sauti zote. Zamani bwana mwalimu, ngoja hii haya maswali nimuulize mwalimu. Mimi zamani nilikuwa naimba kwaya, nimeimba kwaya kidogo. Sasa sauti yangu siku ya kwanza nimefika pale kwa shinikizo la wazazi kwanza. Tunaanzaga huko ukoaji na mambo mengi, si ndio? Mama mwimba kwaya, kwa nani nataka mtoto wangu mmoja. Kwa katika kuangalia kaona huyu kijana huyu anaweza akafaa. Bwana kufika pale nilipoongea tu, utaimba sauti ya tatu wewe. Sielewi sauti ya tatu inafanya nini nini na nini na nini. Hizi sauti mpaka tunasema hii sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ambazo ndio master, si ndio? Hizi sauti zinakuwaga yani zinafanya nini yani? Ya kwanza inatakiwa iweje, ya pili inatakiwa iweje, ya tatu inatakiwa iweje na ya nne.
Kwa uelewa wangu mdogo naweza nikasema ili mtu msikie, labda msikie anaimba, lakini kwenye kuongea Kuna mtu anaweza akaongea ukahisi kana kwamba huyu anaweza akawa sauti ya pili labda ya tatu au bass. Ila sana ni kumsikia mtu akiwa anaimba.
Anaimba. Ya nne ni bass.
Bass.
Automatic. Ya nne ni bass, ya tatu ndo hawa jamaa sielewagi.
Hao wengine wa kiume ukitoka bass.
Wakitoka bass lazima wawe wa kiume. Wa kiume akitoka bass. Alafu anakuja sasa ya pili ambapo kidogo inakuwa kama wa kike wenye bezi.
Sauti ya pili ni nzito kukompea na sauti ya kwanza.
Tofauti na ya kwanza. Alafu sasa wanakuja wale yani hawa ndio wanakuwa mbele pale, si ndio? Na mara nyingi hawa ndio hata kwenye swala la kucheza step inasema twende kushoto tu hivi kulia.
Wale wa mbele.
Hawa wanaimba sauti ya kwanza ni kwamba utawaona wana makeke. Si ndio kwa hivi? Mnawafundisha yale makeke ama nini?
Kwa upande wetu makeke kidogo huwa hayapo, lakini sisi
Nyewe huwa mna limit, ila katika vile vidogo ambavyo mnaviweka, hawa utaona tabasamu lao inakuwa tofauti na wengine.
huwa ni mtu na mtu.
Huwa ni mtu na mtu.
Kuna mwingine ana makeke, kuna mwingine amepoa, ni mtu na mtu.
Nani hapo ukisema jamani inabidi tutabasamu, ambayo katika tuko nao hapa, tabasamu lake unaonaga linapitiliza.
Huyu dada hapana, anaweza akapitiliza stage.
Wana afisa mawasiliano hapo. Esther, yeye anaweza kapitiliza. Anaimba ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya kwanza. So hapa tuna ya ngapi na ya ngapi ambao umetembea nao?
Tuna sauti zote.
Tuna sauti zote. Sauti ya kwanza bwana, sauti ya kwanza. Na lazima uwasikie. Kwa mimi nikamwambia niimbe sauti ya tatu bwana. Nikajua ukanidharau na sauti yangu, nilimwangalia vibaya yule mwalimu. Lakini sauti yangu ni ndogo, kwani mimi si mwanaume, mimi nikae ya nne. Kumbe sio kila mwanaume anaweza kuchapa ya nne. Oh, hey. Hata sana. Mke wangu jaji umeimba imba naye kidogo, kwa unajua anapita. Kwa hiyo nikasema sikiliza, sasa sitakaa kwenye kuimba, nitakuwa napiga ngoma. Kwa hiyo yote heri. So mpaka sasa hivi mna nyimbo ngapi mwalimu?
Kwa nyimbo kwa ujumla zipo nyingi, lakini kwa upande wa mtandaoni zinafika karibia nyimbo 12 au 11.
12 au 11. Hebu wapange unavyowapangaga. Najua nasikia mko zaidi ya 20, sijui mpo wangapi. Yaani kwamba hapa mmekuja wachache na umesema ziko sauti zote. Hebu wasimamishe afu wapange. Yaani fanya ule ualimu wako ule, alafu mimi nitakwambia cha kufanya. Hebu wote. Mwenyekiti si unaimba naye? Wewe wapange unavyowapanga.
Simama hivi.
Sasa je. Anaanza Esther.
Hao wote sauti ya kwanza watatu.
Esther na Brandina.
Na huyu Miriam Cha. Alafu ile ni sauti ya pili.
Sauti ya pili.
Achana hiyo.
Wapange kama vile upo kwenye shughuli sasa. Mmeenda kambi. Si mna makambi yale. Mmeenda kambi. Sasa mabibi na mabwana wanaokuja sasa hivi kuweza kutuimbia ni ndugu zetu kutoka Dodoma Mipango. Kambi hiyo. Wiki mbili. Si ndio tayari?
Tayari.
Ungechagua hii mic nimpatie nani ashike?
Kwa ajili ya kuimba unamaanisha? Kwa ajili ya kuimba labda
Ili sauti zitoke vizuri.
Labda nikusaidie hapa. Weka shikilia. Sogea.
Alafu wewe ongea tu mpaka yaani wewe unachoweza kuchapia mmoja wa kwenu.
Sawa. Tunaimba.
Msalabani na dhambi zetu zilimfanya ajione dhaifu, lakini mwizi msalabani kamtia nguvu. Pengine ahisi kazi imeenda bure, wengi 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 kamkimbilia. Siku moja yaja atakapo inyosha mikono yake, Angalia, angalieni alama ya misumari. Siku hiyo itakuwa ni huzuni na vilio pale. Kama hatukumpa moyo kama yule mwizi. Siku moja yaja atakapo inyosha mikono yake. Angalia, angalieni alama ya misumari. Siku hiyo itakuwa ni huzuni na vilio pale. Kama hatukumpa moyo kama yule mwizi. Angalia mwana kondoo achukuaye dhambi, dhambi ya ulimwengu wote na kuibeba.
Lakini wanadamu
Wanadamu, hiyo neema yake, twafanya tupendayo bila kujali.
pengine ni huzuni ya moyo
Ni huzuni yatawala ndani moyo wake, japo kimya mwingi tumkimbilie.
japo watamkimbia.
Siku moja yaja atakapo inyosha mikono yake. Angalia, angalieni alama ya misumari. Siku hiyo itakuwa ni huzuni na vilio pale. Kama hatukumpa moyo kama yule mwizi. Siku moja yaja atakapo inyosha mikono yake. Angalia, angalieni alama ya misumari. Siku hiyo itakuwa ni huzuni na vilio pale. Kama hatukumpa moyo kama yule mwizi.
Yeah. Bwana. Bwana, umesikia sasa? Umesikia? Hamna nini? Hamna gitaa, hamna bass, hamna sijui nini, lakini kuna ile kitu inakwambia kila kitu kimepangiliwa. Yaani kila kitu kinakaa katika mle mkao. Yaani mimi nimefurahi sana. Au sio? Huu ndio utaalamu.
Nashukuru, nashukuru.
Huu ndio utaalamu sasa, huu ndio utaalamu. Kwa hiyo sauti zimepangiliwa. Hapa mpo 8 tu, lakini mmetoa kitu kizuri. Na kwenye kwaya naambiwa mpo
Zaidi ya watu 15.
zaidi ya watu 15 mpo kwenye kwaya. Sasa wangekuwepo hapa wote, imagine ni kwamba wengine ni kwamba yani nadhani yani tungetoka na hata na machozi. Au kama ni nini tungeanza kutoa sadaka hapa hapa. Hawa ni wachache tu akilichokifanya hapa, unaona kabisa. Nilikuwa naangalia ile kusema kwamba ukiwaambia watu jamani tunatakiwa kutabasamu, emotion. Nini si mnaita zile ile mwalimu pale umechacha chama.
Wachangamke.
Kweli yule inaonekana anakuwa yuko mbele ya muda. Ila yote kwa yote ni kwamba normal. Sauti jinsi imepangiliwa ndicho ambacho nilikuwa nakisikia kinasababisha muziki unasikika vizuri.
Ndio.
Lakini pia ni kwamba tumeona kuna ile namna ambavyo wanaume walisema mwanaume mwenye bezi ataimba sauti ya 4. Kuna wanawake ambao wanaweza kaimba sauti ya 4.
Wapo.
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 Ni inabebwa na sauti au inabebwa na ala za muziki, kwamba ili uimbe sauti hii inabidi uimbe namna hii na sio lazima uwe na bezi.
Kwa anayeimba bezi, anatakiwa kuimba akiwa na bass of course. Unaweza kumkuta mtu mwingine anaongea sauti ya kawaida tu lakini anaimba bass kwa sababu uwezo wa kwake unamruhusu kuimba bass, na kuna mwingine anaweza kawa na sauti nzito kabisa asiimbe bass.
Asiimbe bezi. Inawezekana kwa mwanaume kuimba sauti ya kwanza.
Inawezekana kabisa.
Sisi wenye vinanda sisi.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana. Bwana Noah, umepata majibu yako bwana. Hiyo sasa mimi nimetumwa bwana, maagizo bwana. Limeshakuja hapa. Tumpatie ndugu yangu. Haya.
Ilionekana kuimba ni kitu ambacho unakifurahia kwa asilimia kubwa sana.
Ndiyo.
Ni kitu ambacho kinakupatia raha. Kwa hiyo kuna vitu vingine na mpaka wewe mwenyewe unajiongeza, ni kwamba una feel.
Kabisa.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana ukiwa katika unatoa huduma hii ya uimbaji, ni upo sasa ndio unaimba?
Sijajua swali lako linahitaji nini, lakini muda mwingine nyimbo yenyewe. Kuna zile nyimbo ambazo ukiimba wewe mwenyewe rohoni, yani unajisikia amani au unajisikia vizuri. Hilo sana sana.
Kwa kuna nyimbo zingine ambazo zinakugusa moja kwa moja, inakuingia rohoni. Kwa hiyo ikikuvaa wimbo unajikuta wewe mwenyewe unafanya vitu ambavyo muda mwingine sio maelekezo ya mwalimu, si ndio?
Ndio.
Ila uvuki mstari.
Hapana.
Au sio mzee wa kanisa? Ni kwamba uvuki mstari. Kwa kumbe ya mambo ni kwamba nje ya kwamba mmeshaufanyia wimbo mazoezi, ni kwamba kuna muda ni kwamba wimbo unaweza kukuteka hata wewe mwenyewe mwimbaji.
Inatokea.
Wimbo gani kwa mfano ambao mpo nao, labda ni wimbo wenu, lakini ukiuimba unahisi unabarikiwa sana, roho yako inasema amina.
Labda nifikirie, ila ipo michache kadhaa.
Kadhaa. Brandina, nyie ndio mnakaa mbele pale, sauti ya kwanza. Nyie ndio mnakaa mbele.
Ndio.
Nyie ndio ni picha. Umeona? Nakumbuka wakati mdogo kwenye kwaya nilikuwa nikisikia wakifundishwa wakisema kwamba nyie mnaimba sauti ya kwanza, msiletee mchezo, ni kwamba natakiwa uvae vizuri, upendeze, yaani kila kitu kiwe on point, au sio?
Ndio.
Changamoto zake zikoje labda za kusimama mbele za watu na hiyo confidence ni kwamba umefundishwa au ni wewe mwenyewe?
Confidence haufundishwi. Inatakiwa uwe nayo mwenyewe. Na changamoto kwenye kusimama mbele kuna mengi. Kwanza kwa sababu watu wote wanakuwa yani macho kwako, wewe si ndo wa mbele. Kwa hiyo mtu atakuwa na concentrate na wewe. Kwa hiyo hata ukikosea, yani ikatokea ulikuwa unawaza tu nje na wimbo, ukakosea, wewe ndo utaonekana wa kwanza.
Okay. No.
Na ukiwa una huzuni, una nini, utaonekana wewe wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaharibia wenzio kupitia wewe wa mbele.
Okay, sawa. Hili swali lazima niulize, raia wengi wanatuma message huko wanataka kufahamu. Moja kati ya vitu ambavyo Wasabato wamevisimamia ni maadili kwa kiwango kikubwa sana, au sio? Lakini pia ni mavazi, aina ya nywele, yaani kwa namna fulani tayari mna misingi ambayo zamani ilikuwa ukimtazama tu mtu anaweza huyu Msabato, umeona eh? Yaani inaenda hiyo direct. Nikikutazama you're beautiful, lakini pia ni kijana ambaye pia ni kwamba watu wengi wanatazama uchana vitu vingi sana. Unawezaje kuimaintain hiyo? Yaani kwamba hiyo hali kwamba mimi lazima niwe katika misingi ya kidini moja kwa moja, licha kwamba ni mwanafunzi, sometimes katika mazingira ya wanafunzi haupati mwongozo wa wazazi.
Kwa upande wangu haijaniwia vigumu kwa sababu niseme nimezaliwa huko, kwa hiyo tangia nakuwa nimelelewa hivyo. Kwa hiyo inakuwa sio ngumu sana kwangu. Sijajua kwa mtu ambaye anatoka kwenye malezi mengine afu ana adapt hiki kitu ukubwani labda au katika ujana. Ila naona sio ngumu sana kuadapt kwa sababu ni unatakiwa uishi tu really vile ulivyo yani.
No. Yeah.
Yes, kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu.
Yeah.
Naona ni rahisi tu.
Ni rahisi. Very simple. Kwa ni kwamba huko ni kwamba hakuna kutumia mafuta makali, nikiwatazama wote wadada hapa mpo natural. Yaani kuanzia cheupe hapa pale maji ya kunde, wewe pia very natural. Ni kwamba hivi mnafundishwa kwamba hamtakiwi kuvuka hiyo mipaka pia, kwamba mafuta hutakiwi kutumia mafuta ambayo yataweza kubadilisha nini na nini na nini ngozi yake.
Mafundisho yapo, ila ni kama nilivyoongea mwanzo, nitakuwa tu uishi uhalisia wako, yani uishi wewe, yani uridhike na vile Mungu alivyokuumba.
Yeah.
Japokuwa mafundisho yapo ya kutusogeza zaidi hivyo.
Yeah. Okay, nywele OG OG OG. Hivi ni kweli eti ile kwamba hiyo yote anaweza kaijibu, ila swali langu ni kwamba eti anti dada, nimesahau jina lako, sijui nani? Rebecca. Rebecca, ni kwamba ni kweli au ni ilikuwa ni zamani, sasa hivi vigezo na masharti vimelegezwa.
Ndio.
Hamruhusiwi kusuka, inabidi uwe na nywele yako original ile ile, yani hutakiwi kuweka mbwembwe kwenye nywele zako wala kuweka dawa.
Maandiko yameandika kwamba haturuhusiwi kusuka.
Okay.
Ni Biblia imesema, sio kwamba Wasabato wamesema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile Mungu alichokisema kwamba tusikifanye, hatupaswi kukifanya.
Mm.
Kwa hivyo tunatakiwa kubaki kama tulivyo. Kwamba kwa sababu nimesoma kifungu kidogo, ila imeandikwa kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele na kwa kujipamba, ila kujipamba kwetu kwenu kwa utu wa ndani na wala si utu wa nje.
Mm. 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 Aha.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni kwamba naweza nikasuka nikisema nimekosea, lakini kwamba kujipamba kwangu inabidi moyo wangu ni upambe zaidi, kwamba sio dhambi mimi kusuka, si ndio? Ama au kwa sababu imeshaandika.
Dhambi ipo kwa sababu Biblia imeandika kwamba hairuhusiwi kusuka.
Okay.
Ndio.
Haujawahi kusuka.
Mimi
Mm. Eh? Au haujawahi kuweka mtindo mgumu, ila kusuka ni kwamba nywele zako unazirekebisha.
yani sio mwongo, nywele zangu nazirekebisha, ila sio kwa ile mitindo kana kwamba naonekana mtu ajabu, hapana.
Yeah. Ah. Okay.
Yes.
Kwa hiyo pia tunapozidi kwenda ni kwamba kidogo ni kwamba tunaangalia na mabadiliko, si ndio? Kwamba ndio ni kwamba hatutakiwi kusuka, lakini sio ndio kwamba uache nywele umekaa vibaya, si ndio? Maana unaweza ukaubana. Umeona? Kumbe mfano tunao hapa hapa. Mfano tunao kwamba nywele kazitengeneza ziko safi, lakini kazibana vizuri, kaziachia nywele zake bado anapendeza, si ndio? Maana ndio hicho
Muonekano mzuri pia ni sawa.
ni sawa.
Ndio.
Okay. Basi hapo nimeelewa. Au kuna mtu anataka kuliongezea hili? Eh? Yeah, twende kazi hapo mwenyekiti. Mm.
Kwa kuongezea zaidi, kwa sababu huu ni msimamo wa kanisa la kwetu pia, lakini pia ukiachana msimamo pia ni Biblia.
Okay. Mm.
Na sisi tunafuata pia maandiko.
Mm.
Kwa hiyo kama hivyo walivyozungumza kwamba hatutakiwi kusuka, hatutakiwi kufanyaje, kwa sababu dunia inabadilika na vitu vinabadilika, na haimaanishi kwamba na sisi tunabadilika, na haimaanishi kuwa rafu ndo utakatifu, hapana, lakini haimaanishi kusuka ndio kwenda mbinguni.
Mm.
Kwa sababu Biblia imekataza kusuka, basi haturuhusiwi kusuka kama ilivyo.
Yo.
Kwa hiyo ukikuta labda wakati mwingine msabato pia amesuka, kwa sababu yote yanatokea. Kuna wengine ndio wameongoka, unakuta karibuni akiwa amesuka na amebatizwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi tukamkataza na ameshabatizwa, hatuwezi kumkataza, lakini mafundisho kanisani yanaendelea, kwa hiyo watu wanaelewa, wanabadilika.
Mm. Watu wanaelewa na wanabadilika.
Ndio.
Kwa na nywele inabidi muda mwingine zifunikwe. Zifunikwe. Una rasta au umesuka? Mloweka vitambaa mna nini kichwani? Inawezekana wanasuka lakini kumbe wanawaficha kanisani, vilemba viko hapa.
Ya, ikitokea mtu amesuka nyumbani au anakuja kanisani, kwa sababu sisi tunachoangalia au mficha au tufichi wanadamu.
Okay.
Ikitokea basi wewe na Mungu umemficha Mungu, ina maana yani hiyo ni wewe na Mungu.
Mm. Okay.
Nyumbani unasuka kwa sababu sisi hatuwezi tukaenda mpaka chumbani direct tukaja tukakagua. Inawezekana ukiwa unalala unasuka, lakini kanisani nakuja umefumua.
Yeah.
Kwa hiyo inabaki sasa hatuwezi tukaja chumbani usiku kuja kukagua kwamba umesuka au hujasuka. Lakini still sisi tunabaki na msimamo wa kwetu kama wa kanisa.
Yeah.
Yeah.
Kwa mnafikia wanavaa viremba. Kumbe kuna msuko pembe kigoli moja imechachamaa, Kilimanjaro imekaa. Ila yote kwa yote naamini kabisa wale ambao wana imani ya kutosha ni kwamba wanafuata ile misingi ambayo inatengenezwa.
Yeah, mwenye imani.
Yeah. Bwana sawa. Ila mfano tunao. Mfano ni huu jamani, tunao hapo. We jamaa Noah.
Mm.
Mfano ni huu hapa. Tunao. Kwa hiyo tunapozungumza hayo muwe mnaona kabisa kwamba wanajistiri vizuri, lakini pia ni kwamba kwenye swala zima la nywele ndio imekuwa mkanganyiko sana watu kuuliza msimamo wa kwenye kichwa cha mtu inasimamiwa.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni hivi kwamba urembo bado upo na inategemea tu na wewe unaziwekaje nywele zako.
Mm.
Yuko natural lakini pia kapendeza, si ndio? Dada kafunga nywele zake pia kaweka na kikoi nini kiremba chake, kiremba. Mambo yameisha, au sio? Very natural kwenye kila kitu ambacho unawaona. Kwa hiyo ni kwamba tupo pamoja hapa.